Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo. Leo tunakuja kuonesha stage inayofuata katika kilimo cha pilipili hoho, ambayo pilipili zetu tulizolima ni pilipili hoho za rangi ya njano. Tumelima pilipili hoho za rangi nyekundu, kwamba kuhakikisha kwamba kuwaonesha watu au jamii kwamba zana zile wanazosema pilipili hoho za rangi lazima uzilime kwenye nyumba kitalu au greenhouse au net house. Hapana, kwamba unaweza ukalima sehemu ya nje nazo zinafanya vizuri na zinatoa matokeo mazuri sana. Kama umeona tumeanza kuelezea stage ya kwanza kipindi tunapanda, tumekuja stage ya pili, stage ya tatu, hii tunaendelea na stage ya nne. Stage ya nne tunayofanya sisi kwamba tumefanya stage ya kupruni ambayo tutakuja kuwaonesha mbeleni. Kama mnavyoona pilipili zetu zimeanza kuzaa. Umeona pilipili zilivyozaa? Hapa tumefanya pruni. Ukiangalia kule kote pilipili zimezaa, ukiangalia kule chini kule kote pilipili nazo zimezaa na zinafanya vizuri zaidi. Kwamba lengo letu sisi ni kuwaonesha watu kwamba waweze kufahamu na kujua kwamba kilimo cha pilipili hoho sio lazima ulimie kwenye greenhouse, hata nje pilipili hoho za rangi unalima, ila kinachotakiwa tu ni kudhibiti wadudu, magonjwa pamoja na magugu kwa wakati, pia na kujua matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, vinyunyizi pamoja na mbolea, kwamba uhakikishe muda gani mmea wako pilipili yako inahitaji potassium, ni muda gani pilipili yako inahitaji calcium, ni muda gani pilipili yako inahitaji nitrogen kwa kiwango kikubwa au kiwango vipi. Kwamba lazima watu mlime pilipili, na hizi pilipili zinafanya vizuri, na pilipili hizi zina faida, kwamba zina faida kwelikweli na ziko vizuri na bei yake iko vizuri, na ni pilipili ambazo ukilima zinaweza ukalima eneo kidogo miche hata miche 400 ukajikuta zikakubadilishia maisha yako. Kwamba watu mlime, na sisi Kangeta Kilimo tutawapa teknoloji namna ya kulima kwenye sehemu ya nje. Kama mnavyoona kule chini, angalia kule chini kule, kameramani wangu akienda kule chini atawaonyesha picha huku chini, huku chini utaona pilipili nayo ilivyosimama huku. Huku chini huku ukiangalia pilipili nayo imekaa vizuri na inaendelea vizuri, na mazingira ukiyaona kwenye pilipili nayo ni mazuri, kwamba bado mimea imewiva, kwamba hiyo ndio zana ya Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo unaweza ukatutembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au ukatembelea ukatutumia email yetu, email kwa ajili ya kushare experience, mawazo na vitu vingine kwa kuandika info@kangetakilimo.co.tz, au ukatembelea mitandao yetu ya kijamii kama Facebook Kangeta Kilimo, Instagram Kangeta Kilimo, Twitter Kangeta Kilimo. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo. Kama mnavyoona hapa, Msukuma anaendelea kufunga nyanya kwa wakati na vitu vingine. Kwa hiyo tunawaonesha ni jinsi gani pilipili zinavyofanya vizuri. Kama mnavyoona huko, mnaona shamba letu la pilipili lenye miche 2000 inafanya vizuri, na tunahakikisha kwamba mwaka huu tutafanya vizuri zaidi kuongeza kipato na kuwasaidia wengine kuweza kufahamu matumizi sahihi na salama ya pilipili hoho za rangi. Kama mnaona pale Msukuma anaifungia pale kamba ile pilipili hoho, anaifungia kamba ili iweze kufanya vizuri zaidi, kwamba anaifungia kamba hapo. Kwa hiyo hii ndiyo zana ya Tanzania ya viwanda ambayo tunaitaka sisi kwa kuwasaidia watu wengine waweze kufanya vizuri katika kilimo cha pilipili hoho za rangi nyekundu, njano na vitu vingine. Kwa hiyo tunapenda mtembelee sana kwenye tovuti zetu au mwasiliane nasi na sisi Kangeta Kilimo kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuhakikisha tunapata teknoloji ya kilimo, mnapata teknoloji ya kilimo kwa wakati sahihi na salama.